Uwezo.
Kwa hiyo Msimamo wako kwa sasa kwamba Chadema hawana uwezo wa kuweza kuzuia uchaguzi
Kutakuwa na uwezo. Kwa sababu hawana mkakati, hawana uwezo. Sababu hawana mkakati, hawana uwezo wa kuzuia huo uchaguzi. Na wenyewe wanajua kwamba hawawezi kuzuia uchaguzi kwa sababu hawana mkakati wa kuzuia uchaguzi. Na kwa sababu wameshindwa kucommunicate.
Tafadhali take a look.
Na mimi nishasema na chama kilishasema, kama inafika 2024 hakuna katiba mpya na hakuna tume huru ya uchaguzi.
Kwanza huyu mtu unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu? Ni nani?
Namfahamu. Ni mimi.
Na bahati mbaya waandishi wa habari huwa wananikoti vibaya. Kilimanjaro nilisema kuna mtu mmoja wa Mwananchi akanikoti vibaya. Naomba niweke vizuri, msinukuu vibaya. Nasema hivi na Chadema inasema hivi, tukifika 2024 hakuna katiba mpya, hakuna tume huru. Tukifika 2025 hakuna katiba mpya, hakuna tume huru. Ni vizuri kaka, mimi nakupongeza, wamekuja kawaambie, tunasema hivi, uchaguzi hautakuwepo. Uchaguzi hautafanya nini? Sio kwamba sisi tutasusa, hasusi mtu.
Yes.
Uchaguzi hautafanya nini? Hata wanayetaka kushiriki CCM hawatafanya uchaguzi.
Unaweza uka waeleza Watanzania ya kwamba hiki ulichokizungumza na hiki kinachofanyika wakati huu utofauti wake uko wapi?
Hakuna tofauti. Tatizo hakuna mkakati.
Wakati unasema maneno haya, haukujua ya kwamba Chadema hakina mkakati huo?
Mkakati unataka kutengenezwa.
Wewe uliyekuwa sehemu
Uongozi uliopo
ulishindwa kutengeneza mkakati huo na kuzuia uchaguzi wa 2024 kama ambavyo ulisema hapa, na ulienda mbali ukasema waandishi wa habari wao wanakunukuu vibaya.
Sasa niache nijibu basi. Walikuwa wananukuu vibaya kwa sababu mimi nikisema kwamba uchaguzi hautafanyika, walikuwa wanasema mmesema Chadema hamtashiriki uchaguzi. Nikasema hiyo sicho ambacho nasema. Na ndio ambacho nilikuwa narekebisha pale. Sasa kilichotakiwa ni kuwa na mkakati. Ndio maana 2024 kulipokuwa hakuna mkakati wa kutosha wa kuzuia, tuliamua tuende. Baada ya 2024 sasa hawa wenzetu walioingia madarakani walitakiwa kutengeneza mkakati wa wanafanyaje kama bado wanadhani wanaweza kuzuia, wanafanyaje kuzuia. Sasa nisikilize.